Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi ahsani kutubi nidhama wa afsahiha kalama wa abyaniha halalan wa harama muhkamil bayana dhahiril burhan makhdhufi min az-ziyadati wan nuqsan fihi wa'dun wa wa'id wa takhwifun wa tahdid la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Wa ba'd. Wa laqad jalastu amamakum wa lastu bi khairikum bal kay udhakir nafsi wa anfusakum wa ufidakum bima afadani Allah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Sadaqallahul aliyyul azim. Wa yaqulu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tadawu ya ibadallah fa inna Allaha lam yazal da'an illa fihi shifaa'un, au kama kala alayhi salatu wassalam. Enyi ndugu watizamaji, nachukua fursa hii kukuhusieni na hata mimi kuihusia nafsi yangu, jamanini, kumcha Mwenyezi Mungu, ukweli wa kumcha, na tujipambe na mwendo na system na sunna na maisha ya kiongozi wetu mpendwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, ninalo la kusema leo, lakini naomba wasikilize hata wasiokuwa Waislamu, kwa sababu Uislamu hauna uchoyo. Taarifu leo hakuna nasaha nyingi, isipokuwa leo tuitizame afya yetu kwa mujibu wa dini yetu pendwa, dini ya Kiislamu, kwa sababu bila shaka hadithi niliyoisoma ni hadithi ambayo imetusisitiza na imetuonesha kwamba miongoni mwa sehemu ya ibada kwa mwenye akili na anayekubaliana na mafundisho ya Kiislamu kwamba ibada ni sehemu ya imani ya dini ya Kiislamu. Tiba ni sehemu ya imani ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo si sawa kama mtu ataugua halafu vile vile asijitibie, si vizuri. Si kwamba hakuna madaktari waliosomea wa kizungu, mahospitali makubwa yamejaa tele, na ni vizuri kuyatembelea mahospitali hayo. Lakini sambamba na hivyo, pamoja yapo, hakuna ziada mbovu au hakuna ziada mbaya. Sambamba na hilo pia nasi dini yetu haijatuacha nyuma kutolea matilio mbalimbali ya tiba mbalimbali, ni jambo ambalo ni mahabubu, lenye kuhitajika. Kwa hiyo mi naomba nidondoe baadhi ya nusus na nukuu zinazohusiana na tiba za kiasili, tiba ambazo hazina side affected kwa sababu ziko mifumo ya chakula. Vyakula hivi ni tiba, vyakula hivi ni dawa. Mwenyezi Mungu anatupenda sana. Kuna vyakula vinaongeza madini, kuna vyakula vinaongeza mafuta, kuna vyakula vinaondosha na poison, sumu mwilini. Hii ni rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni aghlabu Mwenyezi Mungu alete kilaji chenye kudhuru, bali kila kitu ni afya, ni tiba. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kila kheri ametuonesha na tukameng'enyewa na wanawachuoni tupite njia hii. Kwa hiyo nitoe wasia, jamanini, tujitahidi sana kurudi katika tiba za asili pia zisipuuzwe. Pale ambapo hatuja improve sana, basi tuangalie na tiba za kitaalamu, kwa sababu tiba hizi za kiasili miongoni mwa sifa zake, inshallah kheri, hata kama haijakutibia haiachi athari mbaya mwilini. Ndugu zangu wa Kiislamu, Leo nina wageni, nataka niwatambulishe mbele yenu. Na wageni, nina dawa nyingi, 2, 4, 6, 8, takriban 9, hazifiki 10. Kwa haraka, kuna dawa hii takriban miaka zaidi ya 3 4 ilizinduliwa. Ni dawa inaitwa Dhuful Jinsia Lirijal. Ni dawa ya nguvu ya kiume. Ni dawa kila siku inaleta sifati. Imeponesha busha, ile ngiri maji, imesaidia mgongo, mpaka hata wanawake. Alafu pia ni kilaji kizuri kama kinywaji, ni tamu yani asilia yake. Tumeieleza vichanganyio vingi sana, na leo ilikuwa haina haja tena kuletwa hapa, lakini kwa sababu kuna mtoto wake amezaliwa tena, lazima atajwe. Zamani wakati tunasomeshwa someshwa yale mambo ya kichina china yale ya kimazoezi, tulisomeshwa someshwa huku mtaani mtaani na vyuo vilivyojisajili, basi tulisomeshwa mchezo unaitwa Shaolin Shi, lakini baadaye tukasomeshwa Tai Chi Chuan. Tukaambiwa Tai Chi Chuan ni mtoto wa Shaolin Shi, lakini Shaolin Shi ni baba ambaye amezaa mtoto mwenye nguvu kuliko yeye. Kwa hiyo hii nayo imezaa. Ni dawa ya nguvu ya kiume. Katika watu 50 itawakubali 45, 45 ndo wanaweza wasifanikiwe. Sasa kuna baadhi ya watu kwenye uti wa mgongo ashakuwa na maji, ashakuwa na uchafu, mirija yake imeziba, lazima afanye cupping, afanye hijama. Lazima afanye hijama ndo ataondokewa na matatizo hayo. Tatizo la nguvu la kiume kwa kweli ni tatizo sugu, na unapopata ufumbuzi unaokoa wengi sana, wengi, wengi sana. Hili tatizo hili tukaitengenezea dawa ya kwanza, lakini tukaona hii dawa inasaidia kurudia rudia tendo, inastarehesha. Binafsi naipenda. Binafsi naipa sifa. Alhamdulillah, mwili wangu mimi mara nyingi haukatai dawa yoyote ile. Hata mara nyingi mtu atasema pengine haitibu, lakini naona mwili wangu dhaifu kidogo unakubali dawa. Basi hii dawa naikalia mbali kwa sababu siko na udhaifu huo. Ikitengezwa sitaki hata kuionjaonja, maana yasumbua. Na nilishawahi kusemea kwamba hata wanafunzi ambao bado wako maboarding wasitumie hii, hata kama mtu ana tatizo la mshipa tumtafutie dawa nyingine, kwa sababu ni kweli inaleta matamanio kwa kiasi kikubwa. Vitu vyake vilivyochanganywa tu vyenyewe ni hatari kweli kweli. Baadaye tukaona pia kuna tatizo lile la kuwahi, tukaitengenezea dawa inaitwa Inzali. Inzali maana yake ni kushuka au kushusha. Hii tukaielezea ni kuchelewesha. Tukaongeza dawa nyingine ya zamani ambayo kidogo inasaidia maumbile na kuchelewesha, inaitwa Nuzuli. Hapa haikufika, lakini ikazaa hapo katikati dawa ambayo inatumiwa na wanawake na wanaume. Hii inaitwa Maulida kwa ajili ya hormone balance, lakini pia hali ya kuchupa kwa kina baba, kwa kina mama, lehemu na mayai kurutubishwa na uterus kuwekwa vizuri, kile kizazi ambacho hakiko sawa. Hii nayo leo imezaa. Kwa hiyo hizi ni dawa maarufu. Hapo kati ikaleta dawa ambayo imeleta gumzo, na dawa hii bado haina muda mrefu, inaitwa Tawilu. Ni kwa sababu ya kurefusha maumbile. Nimeona kumbe hili tatizo hili la maumbile madogo liko. Lakini pia nilisema kuna maumbile ya aina mbili, hasatan yale maumbile ya ugonjwa, kuoga maji baridi, kufanya masturbation mara kwa mara, kukaa muda mrefu bila kufanya tendo hilo kunasababisha uume kuwa mdogo, au ngiri maji ikimpata mtu mara kwa mara. Kwa hiyo hii mimea tulivyoifanyia research inasaidia kwa kiasi kizuri kabisa. Basi watu wametumia, na hata ukitumia unahisi raha tu. Unahisi raha tu. Mimi sikujua kwamba hata pia inaleta na appetite. Basi vile vile. Sasa dawa nyingine ni upande wa kina mama. Inapambana na hali ya mashetani kwa yule ambaye hapati hamu ya tendo, lakini pia kwa sababu inamwegea ndani, ina parachichi ndani, na mwegea na parachichi tunasema ni ngoma draw. Yani parachichi namna vinavyofanya kazi na mwegea, yani sio ipi utaipa sifa. Sasa vitu viwili hivyo vimekutana, balaa lake ni kubwa. Hii dawa hii Nayo leo imezaa mdogo wake, mtamuona baada ya muda mchache. Lakini pia vile vile watu wengi wameishukuria kwa kuleta uzazi na kuondosha vitu vya anak kama ile mtu dude kukaa kioni, wengi imewasaidia na wameishukuru sana. Na mara utamkuta mtu akitumia mara akapata kalenda kabla ya muda, kwa sababu pia tulisema ina mninga. Mninga mashallah, yote asiokwenda hedhi mninga au tumie wenyewe tu ulivyo, lazima ishuke, lazima ishuke. Sasa leo bwana, dawa iliyozaliwa haya wacha niitaje, haina upendeleo, imezaliwa kwa wanaume na kwa wanawake. Tuanze kwanza kwa wanawake. Wanawake wameletewa dawa hii inasema Anjabat. Anjabat hii ni past tense, ni madhi, yani wakati wa Kiarabu. Kisema anjabat manake amezaa. Anjabat ghulaman au ghulamaini, amezaa watoto wawili. Kwa hiyo hii dawa hii kesi yake kubwa, kuna baadhi ya watu wana tabia ya kuporomosha mimba. Hii kesi iko mpaka mara nyingi huchomwa sindano kwamba watu wanasema hii kesi hii ni kesi ambayo inapata baadhi ya watu kwamba damu ya baba inakuwa adui kwa damu ya mama, na maana wakiwa wanatofautiana damu, kuna baadhi ya damu haziendani, na hili ni tatizo sana. Unakuta sasa ile damu ya baba inashambulia zile seli hai za mama. Kwa hiyo sasa wanapokutana zile damu zao, basi zile damu za baba kwa sababu ni kali zinashambulia kizazi na mimba, basi mimba mara nyingi inaporomoka au wanazaliwa watoto wenye ila, mtoto mwenye tumbo kubwa. Basi kwa msaada wa tiba za kitaalamu kuna sindano ile, sitaki kuitajia bei, lakini ni ya ghali kidogo. Basi pale mwanamama anatakiwa ndani ya masaa 72 au ndani ya masaa 24 akizaa tu anapigwa ile sindano, au akiwa anahitaji kuzaa, inakuwa ni kinga yake ili asiporomoshe. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wamejitizama mashetani hawana, wamejitizama kuna tatizo gani, na unamkuta mwanamke historia nyumani alikuwa akizaa kwa mwanaume mwingine vizuri. Sasa pia vile vile ni watu vizuri kujua magrupu ya damu. Basi hii bwana inasaidia huo uporomoshaji wa mimba, inasaidia sana. Ikiwa zinaporomoka kwa ishu ya mashetani ni dawa hii, kwa ni vizuri mtu akichukua zote. Ikiwa ni hizo hali hizo za kikawaida kawaida, basi ni dawa hii. Inasema hurekebisha mfumo wa hedhi. Kwanza hii dawa hii aisee, mashallah, inasaidia sana hedhi. Na mwanamke lazima ala tariqatihi almu'tad, lazima apate kalenda, ni usalama kwake na ni usafi kwake, lazima apate. Yasalunaka anil mahidh, wanakuuliza Muhammad hedhi nini sallallahu alaihi wasallam, qul hiya huwa adha, waambie huo ni uchafu. Kwa hiyo ukiwa hautoki ule uchafu wa hedhi, ndio unaleta fibroid ndani ya mwili, kwenye kuta za kizazi mtu anatengenezwa uvimbe, inatokea vitu kama hivyo. So hedhi yake haitoki, anakuwa mwekundu kama embe, na kiuno lazima kiwe kinamuuma, so haendi hedhi na anakuwa mwenye kuchoka. Adamu alhaidh, Mtume asema damun aswad yu'raf, damu ya hedhi nyeusi na nsumu ile, na ina harufu, na ina harufu. Na mtu akila anaweza akadhurika, so inakusanya uchafu wote. Kwa hiyo pia hurekebisha mfumo wa hedhi. Mtu lazima aende sawa bin sawia, kama mzunguko wake ni 27, yani kuna baadhi ya watu hata hajui lini anashika mimba maskini. Hajui, kwa sababu mfumo wake wa kalenda, lazima ujue kalenda yako unaingia lini, hasa mwanamke ajiandae, leo nasafiri. Manake hata sisi kisheria, hata sisi kikawaida, sorry, kikawaida, pendekezo, ukiwa umemchumbia mwanamke amekuwa makhtuba, basi yeye ndo anapanga siku ya kuoana. Hakuna mtu kwamba eti siku hiyo laila harusi anaingia kwenye chuo na mume wake ni mchafu. Lazima mwanamke huyu ataonekana ni mjinga kiasi kikubwa. We unajua siku ya leo kuvumilia ni shida, unakuwaje unakuja kwangu tayari mutahaidha, we hujui kalenda zako? Basi pale unadharaulika. Mwanamke ndo asema basi nakuomba mchumba wangu, maana bado hajawa mume, mimi tarehe 15 tuoane. Ami naomba tuoane tarehe hapana, we naomba tuiwaishe ndoa. Ametumia balagha na hekima pale, na wewe sio ndo unang'ang'ania sasa mambo gani? Anakutengenezea mazingira mazuri. Sasa kalenda zishakorofishwa na majini, mtu hana tahara, Mtu siku 27 anakwenda tu, anakwenda mpaka anakwenda kuchoma sindano, maana anatetemeka, hana nguvu, damu yamwagika. Kwa hiyo istihadha hii inasaidia, lakini hupevusha mayai. Mayai lazima apevuke tupate kizazi. Haya ndo matendo ya ndoa. Maanake ndoa bwana bila watoto mara nyingine inaleta simanzi. Na kuna maneno ya karaha. Mtu anaambiwa la mgambo lishalia asiokuwa na mwana abebejiwe, maana yake nini? Alokuwa mgumba anaumia kweli kweli. Japo ili jambo la ugumba wanaonewa sana wanawake. Kukiwa na hii kesi tu, we uzai we tasa. We baba ushajiangalia. Hizi kesi za mara mbili kwa wote. Pia huzuia mimba isiporomoke na kuharibika, huongeza hisia na lehemu, huilinda mimba hadi ikomae. Dawa hii ya Anjabati hii, kwani inatengenezwa na kitu gani hii dawa yetu Anjabati? Ndugu yangu mtizamaji, kwa wale wanaofuatilia wasiseme mara hii dawa hii kwa sababu ni nzuri ameificha, nitaitaja. Lakini mtansamehe, mti wenyewe mgumu, ndo majina ya Kiswahili. Sikupata muda wa kuyatizama katika majina ya kitaalamu. Kuna mti ukienda hata pale Kariakoo unaitwa mzalia nyuma, sorry. Mti huu unaitwa mzalia nyuma, lakini pia kuna mti unaitwa mwingajini. Mwingajini, tatizo ukifika maeneo ya dawa nyingi, kila dawa utakaoulizwa utaambiwa ipo. Hii nayo ni changamoto, maana muuza dawa hakubali asikuuzie dawa, na kuna baadhi ya dawa zinafanana. Sasa dawa hizi ni vizuri ukampata mkulima, maana usije ukasema shekha nielekeza haijanisaidia. Lazima dawa uzijue sawa sawa, uzijue vizuri. Kama huu mwingajini unafanana na dawa nyingi kabisa, unafanana sijui mara na mdaula, unafanana sijui na binzari. Kwa hiyo mwingajini pia wenyewe lazima ujue mwingajini wa majani au wa mizizi. Kama hapa tunataka wa mizizi, mwingajini. Mwingajini. Maana mwingajini wenyewe ukiupata unataka kufanana na mwegea, na mwegea una rangi ya udongo. Kwa hiyo lazima ujue vitu kama hivyo. Lakini pia upate ubani zuhura. Upate ubani zuhura. Hii bwana ni dawa mashaallah ya uzazi. Hapo tena cha kufanya mimi ni kuniombea Mungu. Hii dawa yetu inaitwa Anjabati. Wale ambao kidogo wameteseka teseka na hali hiyo, basi inshallah khairi Mwenyezi Mungu atafanyia usahali. Hii ni dawa ngeni ambayo imeingia leo. Dawa nyingine ngeni, nani ngeni kweli? Ni dawa upande wa kina baba, jina lenyewe Allah anasema wa in khiftum alla ta'dilu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba wa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Pale Allah anasema fa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, ikiwa mtaogopea hamtofanya uadilifu kwa mayatima, vivyo hivyo ogopeni kufanya uadilifu kwa wanawake. Ikiwa mtaweza, fankihu ma taba lakum, oweni katika wale ambao wamekupendezesheni. Sipendi kuhamahama sana kwenye mada yangu, lakini hapa bwana Mwenyezi Mungu ana miujiza kabisa. Leo ukitoa nasaha kwamba mwanamke bwana, wewe unayeoa usiangalie kigezo kimoja, na hii mada nitaiongelea vizuri. Mwanamke unayeoa usiangalie kigezo kimoja, ila kigezo cha mwanzo, watu wengi katika nasaha wanasema bwana, angalia dini, hayo mengine yote usiangalie, wewe angalia mwanamke mwenye dini. Sheikh, sawa, lakini hapo ndo ulipowateketeza wenzio. Jambo la mwanzo, tizama uzuri. Yaani kuna mtu wanawake weusi ndo wanamtua, basi wewe jitahidi, kwa sababu wanawake ni wengi. Mwenyezi Mungu kaumba wanawake kila sampuli, kila mmoja na sauti yake, kila mmoja na rangi yake, kila mmoja na jiumbile lake. Sasa basi, kupitia jambo lile, wewe tizama yule ambaye roho yako inapenda, ndo maagizo ya Allah. Kama unampenda mweusi, usithubutu kumtafuta mwanamke mweupe. Sasa ukimuoa mwanamke mweupe, basi kila ukitoka akitokea mwanamke mweusi unaanza kugeuka, unaanza kutizama, manake huna utulivu. Maneno ya Mtume ya kweli anasema, Ya maashara shababa, e bwana vijana nyie, atakayekuwa na uwezo aoe, kwa sababu akioa lilghadhul basar, kwanza atahifadhi macho alafu na utupu wake. Hilo ndio lengo la kuoa. Kwa hiyo kama unamtaka mwanamke mnono, kuna baadhi ya watu wanamtaka mwanamke mnono mnono alokuwa mnene mnene, basi kwa hakika ajitahidi, asiwe na haraka, hujalazimishwa. Usiseme tu umeletewa huyu, basi niozeshe huyu kwa sababu amekuja maskini kahifadhi, amekuja ana baibui zake, lakini mwembamba na hifa aljismi, utachemsha. Kwa sababu ukitoka ukienda kazini ukikutana na mwanamke mnono unaanza kugeuza shingo, na si shingo, mara ukaanza kuanza safari. Wewe ulikuwa unaenda hivi, mara unageuza safari. Na ndio maana ukikaa kazini na wafanyakazi wenzio na ushehe wako na ustadhi wako, unashindwa kuwavumilia wanawake wa kazini, unawatongoza kwa sababu kuna kitu bado kwa. Usishangae mtu ana wake wanne na anazini kwa sababu hajaweka namba anazozitaka wapi ndani. Tafuta yule unayemridhia, na wallahi watu wangekuwa makini, angetafuta nini nafsi yake inapenda, angemweka yule mwanamke ndani. Akitoka nje, kila mwanamke anayekutana naye anaona kama ukuta. Mwanaume naye ana nafasi ya kulinga kama Nabii Yusuf. Mtu akiombea haitalak na kutaka, ambia unitakie nini wewe? Kama mke wangu ulivyokuwa navyo anavyo zaidi yake, nikupende kwa kipi hasa? Na hata wanawake wakikuona una mwanamke mzuri wanakuheshimu. Yule kaka anaweza akanitaka hivi nilivyo hivi. Umemwona we mke wake, umeona mguu wa mke wake, umeona jicho, umeona nywele ya mke wake. Lakini mashallah, na ujuzi wako na elimu yako, unaona umeoa maskini kama mzee mzee, kama hafanani fanani, basi wenyewe wanajipitisha pitisha hivi, huyu kaka kachanganikiwa, hata hawaendani, hajui wanawake wazuri, basi unakuta wanakusumbua, wanakusumbua. Kwa hiyo tusihame hayo maudhui, tusiingilie huko, tutafanya mhadhara wake. Sasa dawa hii tumewatengenezea kina baba, inaitwaje? Mathna wa thulatha wa rubaa. Manake hii ni dawa hurefusha na kunenepesha maumbile ya mtu, huzalisha homoni kwa wingi, huimarisha misuli, huimarisha kurudia rudia tendo, hutibu ugumba, huleta starehe ya tendo la ndoa. Huyu ni mgeni huyu, japokuwa naye mpiga picha wetu wa stika kaeka picha si mbaya sana, lakini haya si nzuri sana. Hii dawa hii kijikopo kidogo hiki. Kwa hiyo kwa mwanababa tunaweza tukamshauri dawa ngapi sasa? Akachukua zote hizi, ngoja nikuoneshe. Akachukua hizi nne hizi, umeona sasa sawa eh? Haya, akachukua zote hizi, akachukua hizi. Lazima tujitibie wazee, hali mbaya. Corona ilipokuja tulivyowekwa lockdown, ilikuwa corona inatuaibisha kwa sababu kuna watu kila siku walikuwa hawaishi safari ili nyumbani kwake arudi usiku amkute mkewe kalala, kwa sababu hamuwezi mke. Kwa hiyo anasingizia ubize, lakini hana ubize wowote, anashinda maskani kwa sababu anafedheheka akirudi nyumbani. Na kuna baadhi ya kina mama mashaallah, alo anahitaji kweli kweli, kila ukienda naye ukishamaliza akwambia tena, ambia mimi siwezi, nenda kanunue maziwa barabarani, miguu inakutetemeka hoi tabani. Na urujula uko hapo. Ni ibada, ni haki yao. Kwa hiyo na sisi lazima tujiweke sawa. Dawa hii imetengenezwa na nini? Kwa wale wenye kutafuta faida ya kutengeza hizi dawa, kwa wale wanaotafuta faida ya kutengeneza hizi dawa, dawa hii inatengenezwa na kitu kifuatacho. Hii dawa mashallah inatengenezwa na mti unaitwa mkunju. Mti unaitwa mkunju, mti wa pili unaitwa mjafari, mti wa tatu unaitwa mkunde, mti wa nne unaitwa msigi, mti wa tano unaitwa shairi. Hii shairi hii unaichukua inakuwa nzima, unaisaga inatoa unga. Ikishatoa unga unaipika jikoni mpaka inakuwa nyekundu kisawasawa, alafu unanyunyizia mafuta ya zaituni, zaiti zaituni. Unapika ile zaituni mpaka inajigeuza. Zaituni mafuta mazuri sana, afu ni dawa na ni chakula zaituni. Unaipika kisawasawa. Hii shairi peke yake unaweza ukaweka kilo 4. Weka kilo 4 shairi peke yake. Hii mkunju ishakuwa ya unga utapata. Weka kilo 1, mjafari weka kilo 1. Huu mkunde mzuri kweli, mkunde kunde huu mzuri kweli kweli. Hata hizi mambo ya uchafu wa mkojo tunatumia sana.
Nzuri. Mkunde unatibu mambo mengi kweli kweli. Na msigi weka kilo moja, hii yenyewe weka kilo 4, utaifaidi hii dawa. Utaifaidi hayo mambo ya aibu aibu hayo inshallah yatakuondoka. Kutengeneza dawa kidogo sio easy, ni kitu kigumu, lakini kuna baadhi ya watu wanakaa na hii mimea, wacha tuwatajie. Hizi ni dawa kwa leo zimekuja, na ni kuahidi tu inshallah kuna baadhi ya dawa mbili na kuletea hivi jirani zitatengenezwa. Miongoni mwayo ni dawa najua watu wataipenda, na hii ni kesi, ni dawa za allergy. Allergy zote dawa yake ipo jikoni. Kuna baadhi ya watu hali nyama, kuna baadhi ya watu akila samaki anavimba, basi ana allergy ya vumbi. Kuna dawa hii nitaitengeza, sina haja ya kukutajia mimea yake. Na dawa ya mwisho ambayo nitaitengeneza ni dawa ya kuirudisha ile bawasiri kwa kupaka, kuifukuza kwa haraka ndani. Ama dawa za mwisho leo sizielezei sana, nazo nikaona nzihusishe tu katika klipu hii. Hizi dawa mbili nzuri. Juzi tumetoa dawa ya saratani ile ya kensa ile, miti ya asili. Na miti ya asili bwana, mashallah. Yani kuna mimea hiyo hatari kwa kensa, mashallah. Wacha niwaambie watu kwa sababu ni maradhi hatari hivi sasa. Dawa za haraka haraka mabwana zinazosaidia saratani, kwanza kabisa, umeelewa sawa? Mlonge. Mlonge halafu na mbegu za parachichi unga wake, halafu na stafeli. Allahu akbar. Hivi vitu ni vizuri sana kwa maradhi kama hayo. Ni maradhi yanaondosha watu. Tulielezea dawa na ile dawa ikaleta ushuhuda na inaendelea kufanya vizuri. Mwenyezi Mungu aibariki, aibariki sana. Lakini tulielezea vitu vyake vilivyotengenezwa, na hata sisi tumefurahi tulipoona watu imewasaidia. Ndio tumezidi kujitutumua na nitazidi kuiboresha insha Allah. Na sitaki kuwa msiri, watu lazima wajue natengeneza vitu hivyo kwa kitu gani. Tukatengeneza dawa ya mifupa. Hii dawa ya mifupa ni dawa nzuri kweli kweli. Hii dawa mashallah. Kwanza hiyo dawa ya kensa tulioitengeneza ilikuwa na mwegea, ilikuwa na parachichi. Tena nikutajie formula yake, ilikuwa mwegea kilo 5, parachichi kilo 5. Yaani ukiweka mwegea zilinganishe na parachichi. Ilikuwa na mdalasini kilo 2, na ilikuwa na haba sauda na mambo ya mlonge na hiyo stafeli. Kitu kimoja jamani, haba sauda ni dawa nzuri sana, sawa? Lakini haba sauda inatibu maradhi baridi. Maradhi moto kama vidonda vya tumbo haitosaidia. Yaani haba soda maradhi yoyote baridi yashaondoka. Nikatoa dawa ya pili, dawa ya mifupa, nikaita Idhwama. Dawa hii ilitengenezwa kwa parachichi. Dawa hii nikaiwekea mdalasini. Nikutajie kabisa ndugu yangu na uchanganyaji, Sije ukasema nimefanya ubakhili ukashindwa kuniombea dua. Parachichi yenyewe itakiwa kilo 5. Kutengeneza dawa sio hize. Ukimuuzia mtu dawa pengine 30,000, dawa hii ya asili ghali. Na bei za kensa watu ndo wanaziuza 200,000, 300,000, si tunauza tu kama sadaka. Lakini uonga parachichi robo peke yake shilingi 8,000. Robo 8,000. Sasa 8,000 mara kilo, maana ni robo 4. Sasa hizo 8,000 zinatakiwa kilo 5 peke yake, ndo formula yake. Ghali sana. Mdalasini pia tena uchukue ile ya India afu uibrendi mwenyewe uisage. Kuna takrifu ya hali ya juu. Na huu mti unaitwa mtamba, kwanza kupata shughuli, unaweza ukashindwa ukaenda kuvunja mwenyewe au kununua kwa mkulima, ndio utakuta yale maumivu ya mifupa. Sasa hivi sasa katika dawa ya mifupa Mwenyezi Mungu akaleta kheri. Baada ya idhama ikaja nyingine inaitwa at-taraqia. Zote hizi ni formula. Hii ya taraqia bwana inatibu vitu, ni dawa nzuri ya mifupa, hutibu maumivu kwanza ya misuli. Misuli inatesa watu, lakini pia hutibu haraka kiuno, hutibu ganzi, hutibu maumivu yote ya mwili. Hii naomba leo nisihitaji mizizi yake, maana nishachoka kidogo, nishachoka, mizizi yake ni mingi. Mizizi yake ni mingi, lakini nitakuja kuitaja, hamna shida. Lakini ya mwisho nayo kwa haraka inajumlishana na hii, inaitwa fil ma'da. Al-ma'da ni sehemu za tumbo.
Hii bwana dawa inatibu chango kwa kina mama, inatibu na hali ya safura na maradhi yote ikiwemo bandama, inasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo dawa hizi ni dawa ambazo kuna tarakia, kuna filmeda, dawa zetu ngeni zilizotokea hivi sasa, na kuna mathna thulatha wa rubaa, na kuna anjabati. Hizi ndio dawa ngeni zimekuja kwa siku ya leo. Mwenyezi Mungu azibariki, na nyinyi naomba mzitengeneze kwa usanifu, inshallah khairi zitakusaidieni, zitakusaidieni. Kidogo kidogo tutafanikiwa inshallah, kidogo kidogo tutafika mbali. Mwenyezi Mungu atusimamie na atusamehe pale ambapo hatukwenda sawa, na ajalie ziwe na mafanikio tupate ujira, na ajalie watu pia watudhanie vizuri. Tupo nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, Buguruni. Ukituhitaji namba zetu za simu ni nyingi, +255 74 62 61 37 8. Hii ni Vodacom. Voda ya pili +255 76 62 27 63 2. Airtel ni +255 69 24 20 35 5. Airtel ni +255 78 41 22 93 3. Airtel +255 69 24 20 09 1. Ama namba zingine ni +255 65 28 91 126. Airtel nyingine +255 786 055 960. Airtel kwa mara nyingine ni +255 784 122 858. Vodacom +255 764 185 048. Zantel ya mwisho +255 772 073 026. Popote pale duniani tunaweza tukakusogezea bidhaa hizi, lakini nawe unaweza ukatutembelea kwa ushauri wa mambo mbalimbali, ushauri, mawazo, fikra, dua. Nikutakieni kila la kheri, tuombeane dua insha Allah. Haya nimewahudhurisha si kwamba daktari, la, ni kama ustadhi, ni kama mwalimu, ni kama shekhe, ni kama sehemu ya dini na imani yetu, na wale ambao hawana imani hii pia wanaruhusiwa kutumia dua zetu, dawa zetu. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.